Na wewe ni nani?
Huyu ni mdogo wangu, amenisindikiza tu kuja hapa hospitali.
Maria.
Funga mdomo wako, Veso.
Mimi sibaki humu ndani peke yangu bwana.
Kwani shida nini?
Mimi sina hata bando la kuperuzi.
Damn. We jana si nimekwambia kuhusu habari za Chris Bando?
Jana?
Eh. Utakuwa ulilala. Sasa sikiliza, iko hivi. Wewe una line ya Halotel?
Ndio.
Ukiwa na line ya Halotel peke yake unaweza ukapata bando kuanzia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu. Eh, hiyo ndiyo habari ya mjini. Alafu sasa Chris Bando, bando lake linadumu kwa muda wa miezi 8. Sasa cha kufanya nakupa namba zako umpigie, usitaki kunisumbua tena. Hizi namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Namba zake ni 0717048048 na namba nyingine ni 0785 73 63 61. Hizi ni namba kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Ukitaka sasa kupata hilo bando, unatakiwa ulipe kwa lipa namba. Alafu kishamaliza muamala wako mtumie kwenye moja ya hizo namba ambazo nimekutajia. Hakikisha tunapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luoga. Subiri muda mfupi, bando litaingia. Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.
Kwaheri.
Okay, bye.
Bye.
Prince, nashukuru sana kwa kunipenda, lakini pia naomba ujue kwamba mimi nakuheshimu sana na sitaki nikukwaze.
Mimi mwenyewe sihitaji nikuvunjie heshima.
Okay. Unajua kumtongoza mtu ambaye hana hisia na wewe ni sawa na kumvunjia tu heshima.
Una maana gani?
Sina maana mbaya kukatalia. Naelewa huenda labda ni hisia zako ndio zimekutuma hivyo, lakini mimi sina hisia na wewe.
Faila, kila kitu kinahitaji hatua. Hata mtoto anapozaliwa atakaa, atatambaa. Hakuna mtoto ambaye anazaliwa tu anaanza kukimbia. Kwa hata wewe, mimi nakupa muda, taratibu tu utanizoea na utanipenda.
Na ikiwa sikupendi je?
Faila, usitoe hukumu wakati bado hujasomewa kesi. Mwache hakimu wa moyo aisome kesi yangu ya upendo juu yako. Mimi na uhakika nitaishinda hii kesi. Nakutakia siku njema.
Kesi imeshakuwa ngumu. Nimetoka kuongea na Mo, ila alichoniambia kinanitia mashaka.
Amekwambia nini?
Amesema yule mwanasheria kama ni Prince anayemjua, ambaye pia ni mwanasheria wa kaka yake, basi tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu.
Ila hata mimi nalijua kwa sababu aliniambia yeye mwenyewe.
Alikwambia yeye mwenyewe nani?
Si huyo Prince mwanasheria?
Alikwambia kuhusu nini? Sikuelewi.
Yaani Prince ndio mwanasheria wa Duma. Kwa hiyo mimi aliniambia kwamba atanisaidia kwa sababu ni kama vile hawapatani yeye na Duma.
Ndio maana utakuwa umechezewa mchezo kakaangu.
Kwa hiyo wewe alivyokuambia hivyo na wewe ukamwamini kabisa?
Sasa mimi nilimwamini kwa sababu tumesoma wote alafu
Kaka, hamna mtu mwaminifu mbele ya pesa. Huyo atakuwa ameshakugeuka.
Alafu sasa amesema eti nitoe milioni 2 ili aweze kulifanyia kazi.
Unaona sasa? Mimi simwamini tena huyo mwanasheria wako.
Sasa sisi tunafanyaje sasa?
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto.
Siku za furaha zimepotea, maneno matamu sasa ni hadithi tu. Moyo wangu umebaki na maumivu, na siri ya huba imefunikwa giza. Siri ya huba.
Mimi naondoka. Tawasiliana.
Unaondokaje uongee chochote? Au una mpango gani?
Mpango gani kuhusu nini?
Hebu acha kujitoa ufahamu. Wewe hujui kama nina mimba na hii mimba si ya kwako wewe?
Maria, wewe si ulinikana pale hospitali mbele ya dokta na ukasema kwamba mimi ni mdogo wako. Sasa unazungumza nini tena? Maria, na mimi mwenyewe mpango wangu upo hivi. Nitasimama upande wa mdogo wako kama ulivyomwambia dokta.
Kwa hiyo ulitaka nimwambie dokta wewe ni mume wangu? Umenyoa wewe? Hilo toi tu la pete hujawahi kunivisha. Leo nisimame niseme wewe ni mwanaume wangu. Hivi una akili timamu wewe?
No. Okay. Na ndio maana hata mimi nimekubaliana na wewe. Nimeamua kusimama upande wa mdogo wako, naona huo ndio upande unaonifaa mimi.
Hebu acha kujifanya huna akili wewe. Hivi unanisikia?
Achana na mimi. Maria. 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 Ebu amka, ebu amka.
Mbona unaonekana kama vile hauna amani?
Mwanasheria amekwambia nini?
Amesema nimpe milioni 2 ili aweze kufanyia kazi kesi yangu.
Hivi kumbe mwanasheria ni mpuuzi?
Kwa nini umeshaongea naye?
Hapana. Ila mimi nahisi wewe yuko sawa.
Kwa nini unasema kwamba yuko sawa?
Anataka milioni 2 ya nini? Na wakati yeye ndo amepoteza document.
Hata hivyo mimi hiyo pesa sina. Nitaitoa wapi mimi hiyo hela?
Sina kazi ya kufanya, sina chochote hapa nilipo. Hii kesi ishanishinda tu mimi.
Hapana, hautakiwi kukata tamaa haraka hivyo. Mimi nitampatia hiyo pesa, alafu tuone mwisho wake.
Kwa hiyo unatoa milioni 2 kwa ajili yangu? Asante sana Faira.
Usijali, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Sipo tayari kuona mtu yoyote yule anakunyanyasa, na niko tayari kwa lolote kwa ajili yako.
Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri ni siri ya huba.
Asante sana, lakini pia nakuahidi nitakupenda daima.
Maria,
Hebu niache bana.
sasa mtu unasaidiwa alafu bado unajifanya jeuri.
Unanisaidia nini sasa kama sio unafiki? Na hii mimba nitatoa. Siwezi kuzaa na mtu mjinga kama wewe.
Shauri yako ukitoa, unafikiri mimi nitapata hasara gani? Na uzuri tu ni kwamba daktari amekupa tahadhari mapema.
Hayo ni maneno tu. Wangapi wanatoa mimba na mwisho wa siku wanapata watoto? Hayo ni maneno ya kunitisha tu na hata hamnitishi.
Ah, nenda katoe. Ukipona shukuru, ila ukifa tu na mimi nitaonekana kama ulivyoonekana mbele ya dokta.
Halo, habari za leo mama?
Safi, niambie.
Mi sina la kusema zaidi tu na kukumbusha ombi langu.
Nadhani mpaka baadaye nitakuwa na majibu kamili. Kwa sasa hivi naomba uniache kwanza.
Sawa, nimekuelewa. Basi baadaye nitakupigia.
Sawa. Sijui nitakuwa sahihi kwa kinachotaka kukifanya. Nitoe milioni 2 nimpatie? Au ngoja tu nitumie njia nyingine. Ee Mungu wangu, naomba unisamehe. Nafanya kwa ajili ya mwanaume wangu.
Poa. Kwanza limemba lako hilo linanisumbua sana. Nimejikuta leo nimeamka najisikia kuvaa ngozi ya chui tu. Ha? Unacheka nimekuwa kichekesho au unacheka nini?
Hapana bana, nimecheka tulivyosema unataka kuvaa ngozi ya chui.
Unafikiri ni utani? Fanya hivyo nitafutie ngozi ya chui. Nahitaji sasa hivi.
Aya sawa, nitakuletea Mama K.
Ingia. Ingia, usiogope.
Sasa mbona umenitia chumbani?
Mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe mgongo. Mwenzako nimezidiwa, ah, halua haina makombo.
Kwa sababu kuna kitu nataka tufanye.
Kitu gani?
Tumeshakuwa wapenzi tayari. Lakini pia kuna kitu ambacho nataka nikifanye na ni kwa ajili yako.
Ni nini hicho?
Tuachane na hicho kwanza. Lakini pia wewe ni mtu mzima Rk. Nadhani ushaelewa ninachomaanisha.
Hapana. Mimi bado sijaelewa tunamaanisha nini.
Nimekuita hapa ili tufanye mapenzi.
Yaani tufanye mapenzi saa hizi?
Siri ya huba mapenzi, fungua macho yako moyo uone ninayoyapitia, napitia.
Faira, najua kama mimi na wewe ni wapenzi, lakini pia nadhani unafahamu kabisa kwamba kipindi hiki mimi siko sawa. Mawazo juu ya kesi yangu ndio kitu ambacho kimetawala akili yangu. Kwa hiyo hata kama ukisema tufanye, mimi sitaweza kufanya vizuri. Ndio maana nimekuomba tufanye siku nyingine. Please, nakuomba unielewe.
Yaani kila siku unaniambia tu hivyo hivyo. Mimi nimechoka bana.
Faira.
Love is more than sorry, baby, more than sorry.
Siku ya mwisho sitakupa ahadi tena. I promise. Siku nyingine tutafanya kweli.
Kweli?
Yeah.
Basi koleza pendo, usije kubadili mwendo, usiniache kina nitazama, mwenzako nakupenda sana. जब आए नजर मुझे रात को, भूल जाता हूँ छोड़ गए मुझको, मांगता हूँ दुआ बस देखो तुझको, इतना चाहता हूँ मैं तुमको।
Mimi sibaki humu ndani peke yangu bwana.
Kwani shida nini?
Mimi sina hata bando la kuperuzi.
Damn. We jana si nimekwambia kuhusu habari za Chris Bando?
Jana?
Eh. Utakuwa ulilala. Sasa sikiliza, iko hivi. Wewe una line ya Halotel?
Ndio.
Ukiwa na line ya Halotel peke yake unaweza ukapata bando kuanzia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu. Eh, hiyo ndiyo habari ya mjini. Alafu sasa Chris Bando, bando lake linadumu kwa muda wa miezi 8. Sasa cha kufanya nakupa namba zako umpigie, usitaki kunisumbua tena. Hizi namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Namba zake ni 0717048048 na namba nyingine ni 0785 73 63 61. Hizi ni namba kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Ukitaka sasa kupata hilo bando, unatakiwa ulipe kwa lipa namba. Alafu kishamaliza muamala wako mtumie kwenye moja ya hizo namba ambazo nimekutajia. Hakikisha tunapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luoga. Subiri muda mfupi, bando litaingia. Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.
Kwaheri.
Okay, bye.
Bye.